Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba maelekezo tumeyachukua, lakini maelekezo yangu kwa mkuu wa wilaya ni kwamba shule hii tarehe 1 mwezi wa 4, shule hii Mheshimiwa DC lazima iwe na watoto na ianze kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, tarehe 1 mwezi wa 4 takuja hapa Mheshimiwa DC. Marekebisho yamefanyika kama chama kilivyoelekeza, mwenyekiti alivyoelekeza, lakini kuwe tayari na watoto wanaosoma madarasani, kukiwa na viti na meza za walimu, watoto na ofisi zinafanya kazi. Hiyo ndio value for money. Value for money sio kumaliza majengo. Value for money ni faida iliyolengwa na Mama Samia, ni watoto wasiende mbali, wasome. Kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa maana hiyo, mkuu wa shule lazima apatikane ndani ya wiki moja na walimu wapatikane ndani ya wiki hiyo hiyo na waanze kuishi hapa ili wawe tayari kupokea watoto, kukiwa na viti na meza na kila kinachohitajika na vyoo vile vinafanya kazi. Na mradi wa mabweni tutaanza mara moja, lakini sasa hiyo mkuu wa wilaya ni shughuli yako.
Kuna wilaya nyingine hatujakuta watu wanajitolea kufanya kazi, lakini tumefurahi sana kwa hii ni wilaya nadhani ya pili ya tatu kwa watu kujitolea. Nami nawapongeza sana, tuendelee kukazana, tutafanya mambo makubwa kwa kujitolea, kwa sababu shule hii bado inahitaji nyumba za walimu, bado inahitaji mabweni. Sijui kama wananchi wako karibu hapa, watoto wanaweza kuja na kurudi, sio?
Kuna wanyama wakali.
Ehe, lakini sasa mmesikia maelekezo ya mkuu. Kubwa ni kwamba tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia. Fedha zimemiminwa. Tumeangalia shule nyingine leo asubuhi kubwa kama hii nzuri sana. Mimi nilimuuliza ofisa hapa kwamba kwa nini ninyi mmeamua kuweka bati? Kumbe tukaambiwa hapa kuna mchwa, sio? Au ndio maana mkaweka ili isaidie kuhifadhi. Sasa tungeshauri kwamba swala la miti sasa, miti ianze kupandwa. Ni eneo zuri, tukipanda miti mambo yanaweza kaenda vizuri.
Kwa jina naitwa Njokuta Lami, mwenyekiti wa CCM kata ya Lepurko. Peleka watoto shule, kila mtu ameona elimu ni muhimu na ni haki ya mtoto. Kwa hiyo na imeendelea kutuhamasisha kwamba sasa anaifikiri hata mtoto anaenda mbali anaweza kumleta hapa na mtoto akaendelea kupata elimu. Kwa hiyo kabla letu ambalo kweli watoto walikuwa waendi shule, sasa wameamua kabisa kuwapeleka, na viongozi wa vijiji, wa kata pamoja na viongozi wa mila wanashirikiana kutoa hamasa juu ya watoto wapelekwe shule na wananchi wameitikia.
Naitwa Godfrey Kitasho, mwana Lepurko, mwana kata hii ya Lepurko. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa kutuletea shule hii pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni msaada wake mkubwa, tunaamini yeye ametupendelea zaidi, ndio maana akatuletea shule kama hii. Tunashukuru pia uongozi wetu wa mkoa kwa chama, kuanzia chama na serikali, kwa sababu ametusaidia sana, na ndio maana mradi huu umeweza kukamilika kwa asilimia hii kubwa ambayo naiona kwa sasa. Ni hayo tu.
Kwa jina naitwa Jakaya Rokonga, mkazi wa Monduli. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri aliyotufanyia, kiwamo majengo haya kwa kukamilisha, na watoto sasa hivi wanasoma vizuri.
Rais Samia tunamshukuru sana kwa ajili ya mradi huu ulioko ndani ya kata ya Lepurko. Kata ya Lepurko katika vijiji, katika kata 20 zilizoko wilaya ya Monduli miongoni mwa kata ambayo haikuwa na sekondari, na sasa tumepata sekondari. Tunaamini kwamba hii sekondari itakuwa manufaa kwa wana Monduli na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa mradi huu, umetusaidia, tumeungana na sisi, tumeweka nguvu kazi na unaona majengo haya yamesimama.
Walikuwa wanaenda mbali, yaani watoto walikuwa wanaenda mbali sana. Sasa hivi yani wanakaribia shule, yani wako vizuri na wanasoma.